Ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2024. Karibu kwenye kipindi cha Kesha la Asubuhi, ukiwa na mimi Prince E nikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Hii ni JHOPE Media. Karibu kwenye tafakuri ya somo linalosema muungano pamoja na Kristo. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya siku hii uliotupa sisi kama zawadi. Tunasema asante tena, asante kwa sababu ya uhai uliotupa. Sisi sio kitu, lakini tunakuja kwako ili utujalie neema na nguvu. Tusamee pale tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tutakase kwa damu iliyomwagika msalabani ili tupate kibali cha siku moja kukulaki huko juu mawinguni. Tujalie kwenye kazi zetu, tujalie kwenye familia zetu na mengine mengi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Msikilizaji, kila mtu kwa matendo yake, ama anamfukuzia mbali Yesu kwa kukataa kuhifadhi kwa upendo mkubwa wa Roho wake na kufuata mfano wake, au anaingia katika muungano binafsi na Yesu kwa kujikana nafsi. Kwa imani na utii, tunalazimika kila mtu peke yake kumchagua Yesu kwa sababu alituchagua sisi kwanza. Muungano huu na Yesu Kristo unapaswa kuundwa kwa wale ambao kwa asili wana uadui na yeye. Ni uhusiano wa utegemezi kamili usiopaswa kuingiwa na moyo wa kiburi. Hii ni kazi makini sana, na wengi wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo hawaifahamu. Wanamkubali Mwokozi kwa maneno tu na si kama mtawala pekee wa mioyo yao. Mielekeo miovu ya mwanadamu ni vigumu kuishinda. Mapambano ni makali sana. Kila nafsi vitani inajua jinsi mashindano haya yalivyo makali na machungu. Kila kitu kuhusu ukuaji wa neema ni kigumu kwa sababu viwango na kanuni za ulimwengu huingiliana kila mara kati ya nafsi na kiwango kitakatifu cha Mungu. Bwana angetaka sisi tuinuliwe, tuadilishwe, tusafishwe kwa kutekeleza kanuni zilizo msingi wa kiwango chake kikuu cha maadili ambacho kinajaribu kila tabia katika siku kuu ya hesabu ya mwisho. Sharti upate ushindi dhidi ya nafsi, tukisulubisha mapenzi na matamanio na kisha kuanzisha muungano wa nafsi na Kristo. Baada ya muungano huu kuundwa, unaweza kutunzwa tu kwa juhudi endelevu za dhati na kwa uangalifu. Kila Mkristo lazima awe macho daima, akitazama kila njia ya nafsi ambapo shetani anaweza kupata nafasi. Lazima aombe msaada wa Mungu na wakati huo huo apinge kwa uthabiti kila mwelekeo wa kutenda dhambi. Kwa ujasiri, kwa imani, kwa bidii ya kudumu anaweza kushinda. Lakini akumbuke kwamba ili kupata ushindi lazima Kristo awe ndani yake na yeye ndani ya Kristo. Ni kwa muungano binafsi tu na Kristo, kwa ushirika na yeye kila siku, kila saa, ndipo tunaweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Kufikia hapo, msikilizaji, hatuna la ziada tena kwenye kipindi hiki cha siku hii ya leo. Ni tafakuri ya maneno ya Mungu yaliyojengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Na kichwa cha somo kilikuwa kikisema muungano pamoja na Kristo. Kwa niaba ya wote waliokuletea matangazo haya, jina langu mimi naitwa Prince E, nikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.